Siwe, naomba wajumbe tuweze kukaa. Tendo tunalokwenda kufanya sasa ni kuzindua rasmi miongozo ya idara zetu zote 10 za kanisa letu zuri la TAG. Tunamshukuru Mungu kwamba mchakato mrefu wa kuandaa miongozo hii hatimaye umefikia mwisho kwa halmashauri kuu ya kanisa letu zuri la TAG kupitia na kuipitisha rasmi miongozo hii baada ya kwanza kufanyiwa kazi na kamati za idara husika, alafu pili kufanyiwa kazi na bodi za idara husika, alafu tatu kufanyiwa kazi na kamati ya ufundi ya halmashauri kuu kwa siku 11 mfululizo usiku na mchana, kupitia neno kwa neno, nukta kwa nukta, na hatimaye kikao kizima cha halmashauri kuu kupitisha miongozo hiyo. Na miongozo hii ni kati ya miongozo bora sana ambayo imewahi kuwepo katika kanisa letu. Na baada tu ya uzinduzi huu, kwenye vibanda vya idara pale nje, miongozo hii itapatikana. Ni vema sana kila ofisi ya sehemu iwe na miongozo yote ya idara. Ni vema sana kila ofisi ya jimbo iwe na miongozo yote ya idara. Na ni vema sana kila kanisa la mahali pamoja liwe na miongozo ya idara yote ya idara, kwa sababu TAG inatekeleza majukumu yake toka ngazi ya taifa kwa njia kuu mbili. Kwanza kupitia majimbo, sehemu na makanisa mahali pamoja, lakini pili kupitia idara, taifa, jimbo, sehemu mpaka kanisa la mahali pamoja. Hiyo ndio mikono miwili ya utendaji ya TAG. Idara zikiimarika kwenye jimbo, idara zikiimarika kwenye sehemu, idara zikiimarika kwenye kanisa la mahali pamoja, majimbo yakiimarika, section zikiimarika, makanisa yetu ya mahali pamoja yakiimarika, kazi za TAG zinafanikiwa sana, na ujenzi wa ufalme wa Mungu unakwenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo tunapozindua miongozo hii, nataka niwatie moyo, sisi kama viongozi wa majimbo ndio walezi wa idara hizi, tuzilee vizuri bila upendeleo. Idara zote zina hadhi sawa na idara zote zina haki sawa. Hakuna idara ya TAG yenye hadhi kubwa zaidi ya nyingine, na idara zote ni muhimu. Hakuna baba anayeweza kuijenga vema familia yake kama anapendelea mtoto mmoja dhidi ya mwingine. Jamani, amina. Kwa naomba baba zangu, kama tunaitakia mema TAG na tunataka tufike mbali, tuzithamini idara zote, tuzipende idara zote, tuzitendee haki idara zote, na tufanye kazi na idara zote. Jina la Bwana libarikiwe. Tutafika mbali. Baada ya kusema hayo, basi tutakwenda kusimama na kunyoosha mikono yetu kuelekea idara hizi, miongozo hii, na kisha tuombe kuiweka wakfu miongozo hii. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ili izitimize kusudi la Mungu lililokusudiwa, itimize shauri la Bwana lililokusudiwa katika kanisa letu la TAG. Baada ya kuiweka wakfu miongozo hii, kisha hapo sasa tutakwenda kuzindua mwongozo mmoja baada ya mwingine. Na niombe makatibu wenye viti wote wa kanda na meneja shughuli mje hapa msimame mbele ya miongozo hii na muweke mikono kwenye miongozo hiyo. Lakini niombe pia maaskofu, mkifanya haraka nitashukuru. Anzia kule mwisho kabisa. Anzia kule mwisho kabisa. Niombe pia Missionary Green, will you come please? And the Bishop Bukuku. Kila mtu na mtu mmoja, kila mtu na mtu mmoja, kisha huko mbele ya mtu mmoja. Bishop Kalinga, Bishop Kameta, na jaribu kuchagua Bishop Mkane, Bishop Julius Tibuhinda. Kila mtu ana mtu. Asante. Sasa tuweke mikono. Tuweke mikono, wekea mikono hizo. Naomba kanisa tusimame, tunyoshe mikono huku mbele. Hebu twende tuombee idara hizi na tuzindue miongozo hii na kuiweka wakfu kwa jina la Bwana, na Baba Askofu Mzee Mkane atatuongoza kwa dua. Hebu wote tuombe.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana mchana wa leo kwa ajili ya huduma iliyo katika nyumba yako. Bwana, watumishi wako wamesimama na miongozo hii, maana ni idara za kanisa, na idara za kanisa ni mikono ya kufanya kazi katika kanisa. E Bwana, liko kusudi jema ulitubariki ukatupatia idara hizi 10 za kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tunaomba sasa, e Bwana, kuweka wakfu hii miongozo yote ambayo watumishi wako walikaa chini na kutafakari na kuiandaa, ili Bwana kusudi lako litimie, ili shauri lako lipate kutimizwa. Naomba sasa Bwana, mbaraka wako ushuke juu ya idara zetu, ushuke juu ya idara moja moja, ili Bwana kanisa lako likaimarike. Tunajua idara hizi ndio mikono, idara hizi ndio vitendea kazi vya kanisa lako. Bwana, bariki kila mkurugenzi na idara anayoisimamia, akasimame katika miongozo hii ambayo inawekwa wakfu sasa. Bwana, nguvu zako, uweza wako, Roho wako ashuke Bwana. Bwana akazitumia idara hizi kwa ajili ya kujenga ufalme wako Yesu Kristo. Idara hizi zikawe sababu ya kuleta mwagiko na uamsho mkubwa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Baba, funika kila idara, itumie mafuta yako na nguvu zako zishuke. E Bwana, ukianza kwa idara hizi, hatimaye idara nzima, kwa sababu idara zinakamata kanisa na kanisa likafurike, likaguswe na nguvu zako. Asante Bwana kwa sababu ya mkono wako. Asante Bwana kwa sababu ya baraka zako. Asante Bwana kwa sababu ya idara hizi. Bwana, tutaona mwagiko mkubwa ukipitia idara hizi ambazo Bwana umeziandaa kwa ajili ya utukufu wako. Kila mwongozo, e Bwana, tunajua umezingatia neno lako na neno lako likatimizwe katika utendaji wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho wako Mtakatifu, tunaweka wakfu hii miongozo kwa utukufu wako. Amina.
Na sasa kwa kuzingatia neno la Bwana, Kwa kuzingatia katiba yetu nzuri ya kanisa la TAG na kwa kuwa miongozo hii inatekeleza matakwa ya mpango mkakati wa kanisa letu, mimi natangaza miongozo hii kuwekwa wakfu rasmi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Asante maaskofu, mnaweza kurudi na tunaweza kukaa wengine. Tutakwenda kwenye tendo la kuizindua, na kisha zindua, mkurugenzi husika utachukua miongozo kadhaa, utainua juu watu waone mbele, front page iwe mbele yako. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG, nazindua mwongozo wa idara ya miradi na maendeleo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Ninazindua mwongozo wa idara ya umisheni taifa. Amen. Ninazindua mwongozo wa idara ya WWK. Amen. Nazindua mwongozo wa idara ya watoto na wanafunzi. Amen. Nazindua mwongozo wa idara ya uinjilisti, idara ya mavuno la Bwana. Amen. Nazindua mwongozo wa idara ya discipleship, wanafunzi na maandiko. Amen. Nazindua mwongozo wa idara ya kasfeta. Amen. Nazindua mwongozo wa idara ya elimu. Amen. Nazindua mwongozo wa idara ya taifa kubwa, wanaume watumishi wa Kristo. Amen. Nazindua mwongozo wa idara ya vijana, nguvu kazi ya kanisa. Amen. Tumeshaonyesha. Baki hivyo hivyo. Unaweka kifuani hivi, unaonyesha mbele. Usiinue juu, sura itaonekana. Weka kifuani hivi, unaonyesha mbele. Hatua kwa hatua. Mbona mmenuna? Mnaonyesha miongozo kummenuna. Naomba mic. Mwita. Sasa naomba wakurugenzi wenyewe watangaze bei. Idara ya miradi bei 2500.
2500.
Idara ya umisheni,
2500.
idara ya WWK,
2500.
idara ya watoto,
2500.
idara ya uinjilisti,
2500.
idara ya wanafunzi na maandiko,
3000. 3000 kasweta.
idara ya elimu,
2000.
idara ya wanaume,
3000.
idara ya CAs.
3000.
Kila mtu anajua gharama aliyotumia. Alafu miongozo mingine ni mikubwa sana na mingine ni minene sana, mingine miembamba. Yaani kwa volume. Jamani, mnanielewa eh? Lakini pia inategemeana na mambo factors zingine, mahali waliko pinti na bei zake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mtaona kwamba Hii miongozo, kila mwongozo una rangi tofauti na mwongozo mwingine, kwa sababu tumeweka rangi ya mwongozo husika. Kwa hiyo kila idara ina rangi yake tofauti na idara nyingine. Kwa hiyo hakuna kufanana kwa hii miongozo. Kila mwongozo uko tofauti na mwingine kwa habari ya rangi. Kwa hiyo naomba sasa hii miongozo imezinduliwa, itapatikana pale, na tutarajii kuwe na mabadiliko makubwa ya mwongozo wowote katika miaka hii. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tumechukua muda mrefu. Maana malalamiko ya baraza la waangalizi lililopita ni kwamba miongozo ilikuwa inabadilika mara kwa mara sana. Kwa hiyo unanunua leo, baada ya miaka miwili haina kazi tena. Hii miongozo ipo kwa kudumu kwa muda mrefu. Jamani, amina. Kwa hiyo chukueni. Asanteni sana wakurugenzi. Hawa wakurugenzi wamefanya kazi nzuri sana ya kuandaa miongozo hii na kamati zao. Kwa hiyo nawashukuru sana wakurugenzi na nashukuru sana kamati zote za idara kwa kazi kubwa na nzuri sana ambayo mmeifanya. Bwana awabariki sana. Asanteni, mnaweza mkarudi.